Nimeguza mioyo ya watu sana kwa street. Hata unapata ninatumwa mpaka mahospitalini niende nifurahishe watu. Na natumwa maybe hata mtu maybe amekosana na bibi yake pale, unapata napigiwa simu naambiwa, "Hey, njoo uchangamshe bibi yangu ama njoo uchangamshe nani fulani hivyo." Kwa majina ni Moya David One, mchekeshaji wenyu hapa mitaani. Na kazi yangu tu ni moja tu, kuponya mioyo ya watu. Mwanzo unajua ukijaribu kitu kwa mara ya kwanza haujui outcome itakuwa aje. Mimi nilifanya tu kwa sababu naifanya kutoka kwa moyo. Sasa vile imespread imenishtua pia mimi kwa sababu nimepata niko na mafans wengi Tanzania, mara Nigeria, Rwanda. Mimi mwenyewe nashangaa. Mwanzo mimi nimejifunza vita. Sijaenda tu, ukiona ile nguo nimeivaa, sijavaa tu. Hiyo nguo ilikuwa inakaa pale kwa nyumba for a long time. Tena nikakaa hivi nikafikiria mbona nisifikirie kitu naweza fanya na hizi nguo. So hiyo ndio sasa idea hii uchezaji ikakuja. Then nikatry for the first time, watu wakaipenda, then wakaanza kunituma, hey, enda chokoza huyu, enda chokoza. Nikaona watu wanaipenda sana, wameiappreciate. Ukiangalia content yangu, mahali ambapo na ipe focus sana sana ni kwa wanabiashara, kwa sababu pale hawapati ile attention, unaona. So mi niko pale kuwapea hiyo attention sasa, na dance kuwafurahisha, juu unapata wako wamefanya kazi by jioni wamechoka, maybe wajapata kitu tangu asubuhi, wajapata hela. So mimi kazi yangu pale ni kwenda kuwachekesha, kuwafurahisha, nanengua kiuno nini, Then mwisho mwisho huwa nawapea maua, wengine nawapea chocolate.
Ako sawa, naona ako sawa, hata ukiangalia ukiwa na stress inaisha. Tunataka akuje kila siku, sasa ni haiwezekani.
So mwanzo mimi huwa niko na a team. Before niende mahali tunakaa, wanafanya ile ground check, wanasema maybe tunaweza fanyia ule, tunawaambia hapana, huyu anakaa hata amechangamka, nataka ule mwenye anakaa kuna stress kidogo hivyo. So pia my team inanisaidia kwa vitu kama hizo, sizifanyi tu peke yangu hivyo. Changamoto ziko, hata kuna saa zingine sifanyi hiyo content kabisa, juu kimfuko sina hata hiyo pesa ya kununua maua ama chocolate, so kama haiko sifanyi kabisa, unaona. So wakati nimepata pesa ama saa zingine sina, my mom huwa ana come through ananipatia, maybe hiyo inanisaidia pia kufanya content. But nimekwambia kuna saa zingine sifanyi, sana sana ni hiyo shida ya kifedha. Unapata unaweza chokoza mwingine ako na stress zake, amue huyu sasa ndampiga ama vitu kaa hizo. But hizi visa si mingi sana, kwa sababu pia unajua ukiona refari pale uone nguo unaona hii inakaa ni jokes, kwa sababu mbona mtu akuja nichokoze kwa street.
Kwa majina naitwa Edward Mbaria. Mimi ni mwamuzi kwa video za Moya David 1. Kuna moja ya mtu wa kukata nyama alinifurahisha sana. Alikasirika sana sana, lakini venye tulitokea nini akachanganikiwa. Alituambia alikuwa na stress, hajapata wateja. Tukakuja tu tukafanya siku yake ikakuwa na furaha. Ilinisaidia sana pia kuona we can do more.
Ukiangalia ile content ambayo unaifanya iko more of kusaidia watu sana, so I think nitazidi kusaidia watu, na Mungu akifungua milango nipate finances, naweza hata fungua NGO pia, naweza saidia watoto wenye wajiwezi watu, kwa sababu hapo ndio area yangu sasa ya kusaidia, kufurahisha. So hii shughuli ikijipa vizuri, na plans za kufungua NGOs, yeah.
Kenya nasema inatupatia moyo ni pia familia zetu. Tunataka kusaidia familia zetu juu venye tunaendelea, tumezaliwa, tumelelewa kwa hali si ya juu sana. Sasa tunataka kusaidia wazazi wetu. Ndio.
Naweza waambia wale vijana wako huko nyumbani, ama mtu anasema maybe hakuna kazi, unajua kazi ni wewe mwenyewe. Unaweza jiajiri, unaweza jituma tu, juu siku hizi social media imekuwa ndio kila kitu. Watu wanaona every social media, they check them out, so wajitume tu.
Usikae pale nyumbani useme mi nagoja tu kazi ikuje. Kama uko na talent, unaona unaweza fanya kitu, lakini sana sana ni kitu ambayo ita change the community. Yeah, sio zile content za sana sana, kitu yenye ambayo maybe italeta something positive kwa community.